Diamond hajui chochote, akae tu ndani atulie. Na Zuena sio ya kwake na itapita sio ya kwake.
Vipi hiyo?
Aha, sasa kama mlikuwa mnajui, mimi ndo najua.
Lakini ukiangalia Diamond ndiye mwanamuziki ambaye alisogeza muziki kimataifa zaidi.
Hata kuna Fandesele walisogeza ujue. Kuna Fandesele, Professor J, Jinako, sijui TMK, kuna Juma Nature huko, kuna Sugu. Si umeelewa? Kuna TID, kuna Mojay sana.
Ndoto yake anasema kwamba lazima aje achukue tuzo ya BET.
Na hawezi kupata. Hawezi kupata.
Tuzo.
Hawezi kupata.
Ya BET.
Hapati. Wallahi na hapa. Akipata Diamond labda ndio nimekufa mimi.
Akifa Diamond, sawa, kwenye Bongo Flava. Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Nakwambia haitotokea, rudia tena save. Toka kimesimama kiama. Imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama. Huyo msanii wako hawezi kuchukua BET. Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Anayemwombea dua mbaya Diamond, yeye ndo atafeli kwenye mipango.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, unasikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana Lakini Diamond ndiye msanii ambaye anamiliki ndinga kali.
Huwezi kufanisha takataka.
Ushaiona wapi siku hizi? Ushaziona?
Ndinga zake.
Ushaziona wapi?
Tazama PTV Tanzania ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja. Bana, kwenye PTV Tanzania leo tunaye Goodluck, ni jamaa ambaye alitabiri mwaka jana kwamba ifikapo mwaka 2023 mwanamuziki Diamond Platnumz hatasikika tena kwenye muziki. Maana yake kwamba Diamond Platnumz ndiyo mwisho wake kwenye muziki. Nikaona nimtafute hapa azungumze utabiri wake ambao alizungumza kuhusu Diamond Platnumz kwamba 2023 kwenye muziki ndio kwisha habari. Bwana Goodluck, habari ya saizi?
Ah, fresh tu mwanangu.
Kama kawaida.
Ah, kama kawa.
Naona mzee umechili kwenye maeneo yako.
Ah, nimechili. Si unajua sema kutafutia ugali nini, si unajua watoto waende shule.
Sawa.
Ndio hivyo.
Bwana, nimekutafuta kwa sababu mwaka jana ulizungumza kwamba ifikapo mwaka 2023 Diamond Platnumz muziki ndio itakuwa kwisha habari yake. Na juzi Diamond Platnumz alizungumza kwamba yeye kwenye muziki amesurrender. Naona kabisa kwamba unabii wako umetimia. Hebu zungumza kabisa na Watanzania, kwa nini ulizungumza kwamba Diamond Platnumz 2023 kwenye muziki atasurrender? Karibu.
Kwa sababu unajua kitu wengi hawajui.
Hawajui nini sasa?
Aha, kwa sababu unajua mtu atakapokuwa ana role kwenye industry, kuna wakati kabisa unamuona kabisa zile nyimbo ambazo anazozitoa ngoma zake zinaenda ukingoni mwisho kabisa. Mimi kwa tathmini yangu kwenye game nipo muda mrefu sana. Nilijua kabisa Diamond 2023 hawezi kutoboa.
Ulijua kabisa hilo?
Nilijua kabisa. Kwa sababu gani? Mimi nilishaona kabisa na yani unabii wangu mimi ukitoka na ni kweli. Wengi walinitukana kwenye channel, yani kwenye YouTube channel yangu, wengine walikuja kwenye account yangu ya Instagram, wengine walikuja DM, matusi yakawa mengi mengi mengi, eti oh, mbona bado anaendelea. Ile nyimbo aliyotoa moja tu.
Aliachia Zuena, akaachia Atapita.
Na Zuena sio ya kwake na Itapita sio ya kwake.
Vipi hiyo?
Aha, sasa kama mlikuwa mnajui, mimi ndo najua. Mimi ndo najua, na ile idea katungiwa mwanzo, katungiwa mistari, katungiwa kila kitu, hadi video anajua kuitengeneza ile pale. Mimi namjua ni nani.
Ade?
Na mkitaka hata kusema na ile design yale makaburi ya Zuena, namjua ni nani. Anaitwa dogo moja anaitwa Salim. Salim Magari. Ndo ka design yale makaburi. Sio umeelewa? Na ile ilikuwa ni moshi ile. Unajua mimi nimejuaje? Diamond hajui chochote. Akae tu ndani atulie. Sikasamiri amri mwenyewe akasema, oh, mimi tena muziki basi. Mambo yashakuwa magumu na waelekeza Tanzania. Jamani, Diamond si msanii, bali yule ni mwimbaji.
Mwimbaji tu.
Ni mwimbaji. Katika usanii hayupo.
Nakumbuka mwaka jana baada ya kutoa unabii wako Juma Lokole naye kama alizungumza jambo hivyo. Nadhani kwa nini Juma Lokole naye alipinga unabii wako?
Ah, Juma kitu ambacho hakijui, yeye ndio pale anatafutia ugali. Na nimwambie tena Juma, Juma huu ni ujumbe wako. Wallahi na hapa. Mimi mtoto wa Kiislamu. Juma huyu Juma Lokole, huyu Juma Lokole hawezi. Diamond mimi nakwambia ni Juma. Nyie bakieni na media tu.
Hamwezi tena mziki akaufikisha mbali Diamond. Ni kitu hakichowezekana. Na pale kwa tetesi za ndani.
Za ndani.
Za ndani anayetoka tena. Mnataka kumjua? Mnataka kumjua?
Kuna msanii ataondoka pale.
Muda sio mrefu anatoka. Mtoto mmoja bado mbichi mbichi vikabichi kanatoka pale. Kameingia juzi kanatoka tena mapema. Kwa nini? Baba ngoma ngumu. Anatembelea nyota yule. Yule binti ashashtuka. Hivi sasa katika hii Tanzania yetu aliyebaki ameshika mwenye mziki wake ni mmoja tu.
Nani huyo?
Ni mmoja tu. Hakuna wawili. Katika Simba yote katika pori lazima mkute Simba ni mmoja. Na yule sio Simba tena. Hivi sasa kabaki Marioo tu peke yake. Marioo tu, hakuna msanii mwingine.
Sasa hivi game limeshikiliwa na Marioo.
Baba, dunia imebadilika hivi juu chini. Marioo hivi sasa ana haki atembea vimbe. Ana haki afanye chochote. Anaimba, anatunga, anatoa video kali. Kuna wasanii wachafua chafu tu hapo ambao wanapenda kusuka suka, wanaenda kumchafua. Afa hata kumjibu. Marioo ashakuwa brandi kubwa. Marioo ni kimataifa hivi sasa.
Kwa hiyo Marioo kachukua nafasi ya Diamond.
Soka ashachukua nafasi ya Diamond.
Marioo?
Marioo ashachukua, hamna mwingine. Utaambia huyu Vani Vani nani huyu? Hajui chochote, anaimba imba nini?
Nani huyo Vani Vani huyo?
Vani Vani huyu anakuja kuimba nini Vani Vani? Kazi yake kusuka na mke wake wakae ndani basi. Mara atafute kiki za Paula, mara hivi. Wewe ushakuwa mtu mzima. Paula bado mdogo, acha atembee kwenye kiki zake.
Lakini ukiangalia Diamond ndiye mwanamuziki ambaye alisogeza muziki kimataifa zaidi.
Hiyo kweli hatuwezi kukataa, alisogeza. Hata kuna Fandesele alisogeza ujue. Kuna Fandesele, Professor J, Jinako, sijui TMK, kuna Juma Nature huko, kuna Sugu. Si umeelewa? Kuna TID, kuna Mojay sana. Wapo.
Kwa hiyo Diamond hajapeleka muziki kimataifa.
Muziki kaufikisha. Mwenye chake hapeni ukweli. Lakini kwa hivyo sasa ashashuka. Diamond hayupo. Abaki aanze kutafuta wasanii. Aweke kwenye lebo yake.
Mzee baba, una chuki na Diamond?
Sina chuki naye. Yule ni manyema mwenzangu, lakini kwenye ukweli ambiwe tu ukweli. Wakati wake ushaisha. Wakati umeisha, inabidi aachie vijana wapite.
Alizungumza juzi kwamba yeye sasa hivi amesalenda kwenye mziki hadi atakapotangaza tena awamu ya kuingia, awamu ya pili ya kuingia kwenye game ya mziki wa Bongo Flava.
Diamond mara ingia kwenye kilimo, mara anatoka kwenye hichi, mara ingia kwenye siasa, mara yule ishaisha, mara kana Marekani. Na ndio nakuja kuambia tena. Na hapa hii show atakuja kuitoa. Ikizidi watu 100 kwenye ile show, mje mnipige mimi hapa. Mje mnipige. Anaenda kuuza tiketi, anagawa tiketi bure. Watu wamefuma gawa tiketi. Mimi niko hapa, mtaniambia. Mimi na Harmonize si yuko huko, mtakuja kuniambia, watu watatoa. Siri watu watazitoa. Sisi tuko hapa. Mtakuja kuona.
Kuna jamaa mmoja ambaye alikuandama akasema kwamba labda unataka kazi ya uchawa ama unataka kazi yoyote kwa Diamond, ndio maana unamsema sema hivi mtandaoni, labda unataka ujiko pale.
Sikiliza, mimi kwanza sitaki ujiko wote na sitaki kazi yote kwa Diamond. Kwa sababu kazi yangu mwenyewe inanitosheleza. Mimi ni mtu ambaye na napenda sana kazi zangu wa movie mwenyewe, nikiingia kwenye movie zangu nafanya kazi zangu. Kwa habari za kusema ati mimi niende nimseme yule, hapana. Sisi tunaangalia kitu ambacho kilichokuwepo. Na tunaongea kitu ambacho kipo. Hatuongei kitu ambacho hakipo. Tunafanya interview kila siku, tunajua. Tunakutana na wasanii wengi. Mimi sihitaji uchawa. Mimi na hela bro. Mimi na hela. Akaunti yangu inasoma B3. Wewe utakuja kuniambia mimi niende kwa uchawa kazi gani? Machawa ashapatikana. Mweji yako na Baba Levo basi inatosha.
Kwa hiyo hautafuti ulaji kwa Mondi.
Mimi sitafuti ulaji wote. Na hela gani ya kulisha mimi? Ongo kama na hela mtu sangemlisha babake.
Kwa hiyo Diamond hana hela ya kukulisha wewe.
Hana hela, kama angekuwa na hela angemlisha baba yake. Baba anahangaika, baba yake yeye anaweza kuwa msanii. Akati yule baba ndo angekuwa sasa hivi yale matunda. Sasa baba hivi sasa ndo anakuwa yeye na yeye anaingia anaanza kujitafuta. Kweli?
Kwanza ulionaje ngoma ya Zuena ya Diamond Platnumz?
Ile kiki tu, hamna nyimbo pale. Hamna nyimbo pale.
Ngoma yatapita nayo.
Hamna kitu pale babu.
Kwa hiyo ngoma, kwa hiyo Zuena yatapita.
Baba hamna chochote pale. Unaona kuna nyimbo? Wewe unaona imefika wapi?
Ngoma zina views zaidi ya milioni 20.
Mbona ameviews milioni 20 ngapi? Ilikoga nyimbo yote ndani ya siku mbili na ina views milioni 2. Niambie hivi sasa Zuena ina muda gani? Yatapita na muda gani?
Wale views waone.
Baba uko wapi? Wala wakuboost mzee.
Vipi? Ushaona YouTube imempa tuzo hivi sasa? Si msema na nyinyi vitu mnaviangalia jamani. YouTube gani mshaona imempa tuzo hivi sasa? Ana muda gani hajapokea tuzo YouTube? Hapo vipi? Mambo ya kuna mwingine tutaki kuseme bwana mjomba. Kuna mwingine kwa ndani kabisa tutaki kuzungumza.
Kwa hiyo nyingine ni za ndani kabisa.
Zingine za ndani. Zingine za ndani hivi sasa.
Ndoto yake anasema kwamba lazima aje achukue tuzo ya BET.
Na hawezi kupata. Hawezi kupata.
Tuzo.
Hawezi kupata.
Ya BET.
Hapati. Wallahi na hapa. Akipata Diamond labda ndio nimekufa mimi. Wallahi hapati.
Tuzo ya BET.
Hapati.
Yaani East Africa amemaliza. Yeye sasa hivi anapambana mziki wa mbele tu.
Baba, mziki wa mbele huwezi, kuna Burna Boy huko. Jana kapiga show kwenye Champions League, kwenye finali. Umeona show ile? Wale ndio watasema watakuja kuchukua tuzo ya BET. Yeye kapiga show gani ya finali hapo ushasikia? Lini ashapiga show yoyote ya finali?
Yaani show ikatikisa kabisa.
Yeye ikatikisa wapi? Wapi? Ona Burna Boy anavyopiga show, ona Davido anavyopiga show Marekani.
Kwa hiyo huoni show za Diamond zikitikisa?
Ah baba, wapi? Inatikisa wapi?
Anaendaga mataifa makubwa Marekani.
Wapi? Nchi gani kaona ikatikisika na show yake? Zaidi ya Burna Boy tu na Davido.
Anaendaga Ethiopia, wapi?
Baba, show ushaiona imepiga wapi? Hiyo show ikatingisa ikatokea wapi? Hakuna. Lazima tufanye vitu vya akili na lazima atulize akili. Na hivi sasa ameshachoka, ashatoka kwenye muziki. Mwacheni tu atulie, afanye biashara, aende akafanye kilimo basi.
Labda huko ambako anasema kwamba anapambana na wasanii wakubwa, je, atafanikiwa? Naenda kushindana na wa Nigeria mimi.
Hawezi kushindana na Nigeria hata mmoja. Kaka yake mwenyewe kamwomba atoe muziki kakataa. Hawezi, hana cha kutoa.
Kaka yake gani huyo?
Romy Johnson samwambia atoe, kaka wewe acha muziki. Watu wakatafuta watu wakalipa shilingi 2500 wakaweka mabango, sio wakaenda pale Wasafi. Baba, hizo tunazijua hizo triki.
Wale walioandamana wale.
Hizo ni triki ziliandamana watu waende. Anatafuta kiki na party. Watu wamelipa, mtu anatakiwa alipo 10,000, yule dalali akalipa 5,500. Sisi tunazo.
Wale mashabiki walioandamana
Maandamano walikuwa wanatakiwa walipo 10,000 10,000 na dalali sasa akakata akalipa 5,500. Wanalalamika mtaani. Wameshindishwa pale kutwa nzima wanashutishwa. Baba vipi?
Diamond punguza machawa bro. Tuliona wale mashabiki wanasema kwamba Diamond apunguze machawa afanye kazi.
Sasa nakwambiaje, machawa pungue. Labda naye aje kuwa chawa sasa. Machawa wenyewe wanaweza kumkimbia. Sehemu kama hamna umatemate chawa kai. Chawa anakaa sehemu ya umatemate.
Chawa huyo.
Chawa anakimbia yule. Ah, na kuna msanii pale anahama pale. Anatoka kwenye ile radio pale.
Diamond alisema kwamba anaingiza shilingi 6,000 kwa sekunde moja, 6,000 kwa sekunde moja jamaa anaingiza. Na wa Nigeria hawamfikii kipesa.
Labda kwenye radio au kwenye YouTube au kwenye nini?
Kwenye platform zote kuanzia ma endorsement kwenye
Maneno tu. Maneno tu hayo. Hata baba leo, hata Dudu Baya kujaga akasema na B mbili kwenye akaunti yake, lakini alikuwa hana chochote mpaka leo hii. Hayo ni maneno tu na hawezi kupata.
Alisema kwamba anamiliki kisiwa chenye thamani ya shilingi bilioni 1.8.
Ndugu yangu, hayo ni maneno tu, ila ana chochote. Alisema atakuja na helikopta na Lumbieni. Helikopta sio ya kwake, mkanibishia tena. Habari za kuja kuongelea habari za kipombo, hana kisiwa chochote, atakitoa wapi?
Alisema na kisiwa Thamani ya bilioni 1.8.
Kisiwa gani? Kisiwa chochote. Hana kisiwa chochote, atakipata wapi?
Na ana nyumba 11 na hoteli moja.
Nyumba gani? Hoteli ipi? Ipi? Harmonize hoteli ipo kwa Mtwara, imeandikwa pale. Konde Gang, yeye kwake iko wapi imeandikwa Wasafi?
Harmonize na hoteli?
Ipo Mtwara. Na Chingwea pale ipo, ukifika tu pale unaiona Konde Gang ipo kwao. Ah, yeye je? Wapi hata Kigoma kwa mbona hajajenga?
Kwa hiyo hayo majumba 11 ambayo inasemekana anayo ni ya uongo.
Yaani hizo ni triki tu brother. Hayo ni maneno anaongea kwenye social media kwa sababu media zote za kwake. Ushaona unajua na media gani tofauti na kwake? Brother, ukiwa ni msanii mkubwa, media yoyote ukiwa unafanya kitu kizuri zitakutafuta. Kwa nini unatafuta, yani unatafuta media zako ndo zikuhoji? Ni kitu ambacho shakipanga na ni kitu ambacho kipo. Akisema chochote ni kitu anakisikiliza. Kwa sababu baba akasema. Sio unaelewa? Na hawana maswali ya kumuuliza kwa sababu wanamuogopa.
Wale jamaa.
Kwa sababu media zingine zikipatikana utamuuliza maswali ambayo hawezi kujibu. Ndege iko wapi?
Helicopter
iko wapi helicopter? Alisema kwanza ndege. Ikatoka hapo haya helicopter. Juzi kaenda kupiga show hapo kijiji fulani amekodi ndege ya serikali ile jamaa nani yule waziri wa mambo gani tusitaki kuwataja, wamekodi ndege umempeleka.
Helikopta alisema kama ingekuwepo kwake singepeleka. Huo mara ushuru, mara hiki, mara hiki. Wapi?
Lakini Diamond ndiye msanii ambaye anamiliki ndinga kali.
Ushaiona wapi siku hizi? Ushaziona?
Ndinga zake.
Ushaziona wapi?
Escalade yule.
Iko wapi unaziona?
Msanii pekee mwenye ndinga kali.
Muulizeni Mange Kimambi atawajibu maana hilo swala, hizo gari zake ziko wapi? Mange anajua maana hizo gari za Diamond ziko wapi. Mange anazijua hizo gari ziko wapi. Hivyo tu.
Sawa sawa. Umeniambia kwamba sasa hivi Marioo kachukua nafasi ya Diamond kwenye muziki, lakini Diamond hajawahi kusema kwamba nafasi yake imechukuliwa na Marioo.
Cha kwanza alimuomba collab dogo, walishoot wote nyimbo moja na Marioo na Diamond akafunikwa. Ile nyimbo kuitoa.
Hebu rudia kwanza. Unasema?
Yaani ndio ujue kama ashamfunika. Unajua mtu kufunika sio mpaka aseme. Waliopiga collab, dogo alienda akawa brother nataka collab, poa. Wakaingia studio akagonga. Alipogonga Diamond kafunikwa na ile nyimbo haitaki kutolewa. Kama kweli Diamond yeye hawezi kufunikwa, mwambie ni aachie nyimbo. Watanzania mwambieni Diamond aiachie nyimbo aliyepo na Marioo, ndio mumjue kweli kamfunika hajafunikwa.
Kwa hiyo ngoma aliyofanya Diamond na Marioo iachiwe.
Iachiwe, si unataka iachiwe.
Uone nani mkali.
Ndio tujue nani mkali. Kwa nini haitaki kitoke? Kwa nini anaibania?
Bwana jamaa alitabiri kwamba Diamond mwaka 2023 kwenye mziki atasalenda, na wengi mliona juzi Diamond alinyoosha mikono juu kwamba sasa hivi kwenye mziki nimestop kidogo hadi pale ambapo nitakapotoa tamko lingine kwamba nimerudi kwenye game ama kiwanda cha mziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo tukaona tumtafute siku ya leo baada ya utabiri ambao alitabiri mwaka 2023 kuhusu Diamond Platnumz, na ndio maana tuko naye hapa siku hii ya leo kwenye PTV Tanzania. Madini ni mengi sana, jamaa katema nondo kweli kweli kuhusu utabiri ambao alitabiri kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz kusalenda kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na hii ni PTV Tanzania. Comment hapo chini ni muhimu sana ili mambo yaweze kwenda sawa. Good luck. Labda kwenye Instagram jina gani?
Mimi kwenye account yangu Instagram natumia Good Luck Idrisa. Yeah, mimi ni Good Luck Idrisa, ukiingia pale utaniona.
Tazama PTV Tanzania ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja.